Dhumuni la kuitisha mkutano huu ni kusema rasmi. Kwanza najivua wadhifa wangu wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma. Wadhifa huo ulikuwa unanifanya niwe mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa, mjumbe wa baraza kuu wa Chadema Taifa, mwenyekiti wa kikao cha mashauriano cha Chadema mkoa wa Dodoma. Zilikuwa ni nyadhifa kubwa, lakini mwenyekiti wa baraza la uongozi wa Chadema mkoa wa Dodoma, nyadhifa kubwa kabisa. Kwa awali ya yote nitoe shukrani. Shukrani kwa waandishi wa habari kwa kuendelea kuitikia wito wangu pamoja na tofauti za mwelekeo wangu. Lakini zaidi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hii siku ya leo inawezekana ikamark siku ngumu kabisa kwenye maisha yangu. Ikamark siku ngumu kabisa kwenye maisha yangu. Na bahati mbaya imetokea kipindi kibaya sana. Nilikuwa naweza kufanya hivi kipindi ambacho hakuna wimbi kabisa la kuhama Chadema. Au nilikuwa nisiweze kufanya hivi pamoja na yote yanayoendelea Chadema. Lakini leo ndio imekuwa siku mwafaka ya mimi kufanya hivi. Sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa. Sijawahi kuamini kwenye itikadi ya chama chochote cha siasa Tanzania. Chama hiki kilikuwa ni chama changu cha kwanza ambacho kilikuwa kinabeba matumaini yangu, matumaini ya njia ambayo naweza kupita kufikia matumaini ya watu wengine. Kuna maeneo Dodoma imefika wakati siendi kwa sababu matatizo yaliyopo ni makubwa kuliko muscles zangu za kutatua hayo matatizo. Matatizo ya ardhi Dodoma yamekuwa makubwa sana sana kabisa. Imefika sehemu siwezi kwenda kwa sababu siwezi kuendelea kuahidi wana Dodoma kwamba haya ni matatizo bila kuwapa solution, bila kuwapa mikakati ya kutatua hayo matatizo, lakini bila kuwa na platform ya kwenda kutatua hayo matatizo. Niliacha kwenda, lakini sikuacha siasa kwa sababu ya mwamvuli huu wa Chadema. Nilijiunga na Chadema kwa sababu ya misingi ya kidemokrasia tunayoamini. Baba yangu amekuwa diwani wa halmashauri hapa. Baba yangu amekuwa kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini sikuwahi kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Hata ilipofika tunatakiwa tukosane na baba yangu, nilikubali tukosane. Mimi nilikaa miezi 8 mimi na baba yangu hatuwasiliani wala hatuonani, kwa sababu aliniuliza nilikupeleka shule au nilikulea ili ukafanye siasa za upinzani, siasa za kimageuzi hizo ambazo hakuna direction unayopita nayo. Nilikupeleka shule uende ukawekwe ndani. Mimi nimewekwa ndani nikiwa mdogo kabisa. Naanza tu kufanya active politics za Chadema mwaka 2021, nimekaa kituo cha polisi pale. Walikuwa wanajiuliza mgombea ubunge hapa by that time alikuwa Benson Kigaila,